So when you met, you had got two kids.
Yeah.
And now you guys have a third one.
A third one.
Together?
Yeah.
Yes. Huyu already analea watoto wawili, siwezi nikamuongezea mwingine. Na kamu nikuletea Predator ama leo uko na nguvu, ninunulie Predator na njugu. Ni kitu tutafanya, tutamfuata tu.
Tumfuate?
Yes.
Tumfuate wapi?
Tunamfuata tu. Akitangulia mbele, tutamfuata kutoka nyuma.
Wewe tulia. Si tuweke microphone kwa hii simu yake na tupin location ndio kokote kwenye anaenda tunaweza mfuata. Sawa?
Yes.
Na tunaweza sikiza microphone kutoka kwa simu yake.
Yes.
Sasa wewe jifanye hatujagundua kitu kama unataka tumfuate, sawa?
Single room. So ataweza akaingia hapo.
Hizi zinakaa kama single, si ndio?
Yes.
Naona tu single room available.
Yeah, unajua hapa ni kwa mavijana. Unajua hapa ni kwa mavijana. Sio naona ameingia hapa. Sio naona ameingia hapa. Hapa leo tutajua ukweli.
Ameingia kwa hii gate.
Hapa leo tutajua ukweli. Na unajua nilikuwa nimejipanga. So hapa ndamalizia hapa.
No. Seth. Seth. Oh. You are hard.
Sasa oh, tulikuwa tunaulizia nyumba. Kumejaa? Oh.
Oh, what's that?
Tutaingia, kuna rafiki yangu mwingine tuko naye. Tutaingia. Kuja, imefunguliwa.
Mama Caleb.
Mm. Hakuna mlango ingine ya nyuma yenye mtu anaweza
Mama Caleb.
Tunatafuta Mama Caleb.
toka.
Umemwona mahali? Mama Caleb.
Mama Caleb.
Mama Caleb. Ndio huyo amekimbia. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo.
Umemwona?
Eh, ndio huyo amekimbia. Hebu niruke nimuone kama. Nione kama.
Mama Caleb.
Eh, ako hapa ndani.
Umemwona? Mama Caleb.
Eh, ako hapa ndani. Mama Caleb. Mami nakupenda polisi. Polisi hapa hivi.
Nini amefind out?
Already kuna siri zenye bwana wewe unacheka unadhani.
We.
Ah, usimpige, usimpige.
We.
Ni nini amefind out?
Usimpige bro, usimpige.
Ni nini?
Usimpige.
Huyu utamuua leo.
Ah, usimuue.
No.
Nini? Unafanya nini wewe ndio umeleta shida hiyo?
Director, nipe kofia yangu.
Ah, tuende tuonyeshe mahali umekuwa.
Hello, hello guys, tuko hapa Monique Joseph.
PITA 254 hapa tuko na chessboard.
Yes.
Tunawauzia chessboard smart sana ikiwa na chess clock.
So tuko na hii, then we have extra.
Tunauza pesa ngapi?
1700 only.
The chess clock tunawauzia at 2400.
Time yenye mnacheza the chess, unaweza amua kuset timer.
Yes.
Tunafanya free delivery within Nairobi.
Yes.
And kama uko outside Nairobi, tuna deliver at a small fee. Tuseme for fun.
Wajienjoy.
Tuseme for fun, tuseme for fun.
Call us on 0715474803.
Rudia, rudia tena pole pole.
0715 47 48 03.
Yes.
That's my number. Adios guys. Adios.
Thank you.
Buy chess from us.
Wewe kijana,
Venye nilikuwa ninauliza kwa nini umenyamaza, ni kama hutaki tufuatilie hiyo maneno, ni kama umekanyagia hiyo maneno, ama wewe huoni kama ile story tuligundua ya watoto tunafaa tuifuatilie?
Mimi bado roho yangu iko na maumivu kwa huyu bibi mwenye nilioa. Lakini hiyo kesi si unaona nimekupatia wale maafisa wa polisi ile kesi halafu mwashughulike nao, sababu bado niko na mambo mingi na mambo ya kikazi na bado transfer imekuja sasa, so mahali ninaenda ni mbali, ni huko sehemu za Isiolo na unaona mahali nilikuwa ni hapa Thika, so sitaweza kumanage kutoka Isiolo nikuje kesi. Ndio maana nimeiacha hiyo kesi na hao maafisa wenye nilikupatia mufuatilie hiyo kesi. Yeah.
Unajua kuna wengine waliwatch ile zile vitu niliweka kwa mtandaoni by the way, na watu wamewatch.
Yes.
Kusema kweli, kuna watu wenye wamesimama na wewe, lakini walikuwa wanauliza ni kwa nini unakaa ni kama wao wanadhani hata ni kama unaficha ficha vitu or something.
Yes.
Because walikuwa wanadhani ati venye tulipata bibi yako akihusika na zile maneno, ati ungekuwa mtu wa kwanza kumnini Kumshika ama kumtafutia nini saa watu wako wanaelewa.
Yes. Yes. Yes.
Unajua mimi venye umenielezea, so at least ninaelewa.
Yes. So unajua sometimes wanaume tunakuanga na utu, tunapitianga mambo mingi na bado tuko na watoto na alikuwa ni mke wangu. Sasa nimempata na mambo mingi, mambo mingi, mambo mingi. Roho yangu ilikuwa inamwambia nimuue, lakini bado nikakumbuka kuna watoto. Watoto wako kwangu, lakini yeye tumeachana na yeye.
Ni mimi nasikia kitu ikilia ama ni radio iko pale?
Unaona sasa? So hiyo ndio ilifanya nikuwe na utu. Mimi ni mtu mwenye nilikuwa napenda familia yangu sana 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 sana. Lakini sasa imefika mahali nasikia kama roho yangu imejawa na uchungu. Yes, imejawa na uchungu. So ile hatua ndio nimechukua ni hiyo kesi iende, sababu naona ni kama ataenda kupata kesi zingine mbele, sababu imeanzia hapa.
Ama hutaki bibi yako ashikwe?
Ningekubali sana ashikwe sababu amehusika na mambo mingi ya wizi ya watoto.
Si ati unamprotect.
The moment sasa vile hii mambo imetoka, hata huenda mimi akaniua.
Exactly.
So hiyo woga sasa ndio niko nayo. Watoto pia ameniachia na tumeachana na yeye, lakini ningeomba sana aguswe roho akuje achukue watoto wake ndio nipate amani. Sababu ya kikazi na pahali ninafanya kazi, ile area ni dangerous sana, it's the hardest place, iko na majambazi, iko na nini. So akuje achukue watoto. Sitamani nikae nao. Yeah.
Well, mi Baba Caleb, mimi kwanza I'm so sorry.
Yes.
Najua familia ikiharibika mtu anasikianga vibaya.
Yes.
Unaweza ongea na yeye, labda ni emergency. First of all, I'm so sorry. And again, huyu bibi yako, wewe ukipatana na yeye, uliniambia ulipatana na yeye mkiwa seminar, Crusade Uhuru Park.
Yes. Yes. Pale Uhuru Park.
Bado alikuwa anahusika tu na hizi stori za kusaidia za NGO?
Unajua mimi sikumuelewa, alinielezea lakini sikumuelewa sana na hiyo maneno yake. Sababu bado mimi alipata nikiwa na uniform, nikiwa kazi kwa mambo ya usalama pale ya Uhuru Park. So maneno yake hata kama alinielezea sikuchukulia uzito kwamba ni hiyo kazi anafanya. Unajua kuna watu huwa saa zingine wasemangi ukweli. So inachukua muda kujua ukweli wa huyo mtu. Lakini mimi sababu nilikuwa na hamu sana ya kukuwa na familia, hiyo mambo ingine na biashara na hiyo usaidizi ya watoto na NGO sikufuatilia sana. Sasa ikakuwa waja nitilie maanani kwanza nikuwe na ndoa. Sasa ndio mambo ingine imekuja imetokelezea sasa hivi yenye huzuni na uchungu sana kwa roho yangu.
Yeah, inaumiza, inaumiza. So labda unaweza ongea tu na yeye, mwambie angoje ama something. Ama anakuitia pesa. Baba Caleb,
Yes.
mimi kwa hii maisha yenye nimeishi, mi nimewahi ona watu wawili wakitengana, watoto ndio wanaumia.
Yes.
Pale katikati yenu kuna watoto watatu.
Yes. Yes.
Hao watoto watatu kwa saizi wako aje? Fate yao iko aje?
Wakati nilimuona na hawa watoto wawili walikuwa na shida. Mmoja alikuwa paralyzed hii sehemu moja mpaka chini.
Mmoja alikuwa paralyzed?
Yes.
Watoto?
Yes. So I used nikampeleka Aga Khan akatengenezwa. Hiyo mwili akapewa madawa. I used around 800,000 ndio akatengenezwa. Mwingine miguu ilikuwa imejikunja. Mishipa yake ya miguu ilikuwa imejikunja chini. So naye ni akaenda KNH. I used around 1.2 kumtibu sababu nilimpenda na hao watoto. Sasa yule mwenye hajanisumbua ni huyu tumepata na yeye. So hao watoto wa saa hii vile ninapoongea hivi wako sawa. Wako sawa, hawana shida yoyote. Yeah. Hiyo sasa ndio kitu ingine inaniuma, nasikia uchungu. When I used to treat these children, nilikuwa na utu na nilikuwa ninawapenda. Yeah.
So wewe venye ulimpata alikuwa na watoto walikuwa na shida.
Yes.
So hata ukaonea wale watoto huruma.
Yes, so ndio sikuangalia hata hiyo. Yeye ndio nilikuwa ninapenda sana. Nilikuwa ninapenda sana.
Oh, sa unasaidia watoto because unaingana na mama yao.
Yes. Yes.
Unasema mwingine alikuwa paralyzed like this side ukatumia like 800,000 Kenya shillings.
Yes, sehemu hii yote.
Aga Khan.
Yes.
Na saizi yako sawa tu.
Mtoto ako sawa, anafurahia.
100%.
100%.
Wow, congratulations brother.
Yeah.
Hata huyu wa mguu anatembea vizuri.
Hata kwa mguu alienda akanyoroshwa vizuri. Anatembea vizuri, hananga shida.
Hizi shida za mguu za watoto yenye nakaa hivi inaweza tibiwanga?
Inatibiwa wakati miaka haijaenda sana, akiwa miaka 3, 2, unapata ni mifupa imejikunja ama mishipa inaenda inanyoroshwa, mtoto anakaa vizuri, anatembea vizuri, mguu inarudi vizuri.
Oh, lakini si wewe ukipatana nao kuna mmoja alikuwa 5 na mwingine alikuwa 7.
Ndio hiyo sasa.
Ama bado hiyo bado ni umri nzuri.
So mkubwa alikuwa na 7 years. Yes, so akatengenezwa hii sehemu, ni madawa tu unapewa sababu paralysis ni wakati mishipa yako hewa imeingia ndani, damu haitembei kutoka chini iende kwa kichwa. So ile madawa ukipewa inapiga ile hewa inatoka, so damu inaanza kutembea vizuri.
Oh, paralysis ni about hewa ime.
Yes. Blockage ya hewa kwa mishipa. Sasa hiyo ndio alienda akatibiwa vizuri akapona. Yes.
So wewe saizi watoto wamekutambua kama daddy?
Wanajua mimi ni baba yao.
Na saizi mko na mama yao kwa nyumba?
Mama yao ndio nilikwambia ndio hiyo tumeachana na yeye.
Na watoto?
Na watoto sasa ndio niko nao.
Hajachukua watoto wake?
Hajachukua watoto wake. Sasa hata ndio nilikuwa naomba Mungu tu amuguze akuje achukue watoto. Juu nimewatibu kwa wako sawa, aende nao. At least ni 12 piece.
Na asipowakujia because kuna uwezekano anaweza kosa kuwakujia.
Kutochukua mimi niko na mimi ni mtu wa serikali na sheria ninaijua vizuri. Sheria nikijua kuna utaratibu wa kumtafuta, niweke report, nipewe court order, apewe akuje achukue watoto. Yes. Yeah.
Oh, ukienda kotini, court order, ambiwa achukue.
Inatolewa apewe.
Na akikataa kuchukua watoto sasa serikali inaweza chukua watoto.
Serikali itawachukua sasa. Yes.
Na unajua huyu mwenye ako miaka 10, huyu ni mtu ako hata karibu kumaliza shule.
Ni mtu ni mtoto mkubwa, yes. Yeah.
Si Miaka 10 hiyo ni mtu ako almost grade 4 5 huko.
Mtoto mkubwa, yes. Yes.
Okay.
Yes.
Sasa watoto wataanza tena kama wana baba kusema tu kweli na venye ulishaingia kwa maisha yao.
So wakati mama yao atawachukua, ita serikali iwachukue. Mimi sioni shida. Sababu serikali ikiwachukua watajua hawana baba. Mama akiwachukua atawaambia baba yake ni nani, baba yao ni nani. Yeah.
Na kulingana na wewe afande, wewe unajua ni mtu mwenye ako access na intelligence news.
Yes. Yes.
Najua already umepata intelligence.
Yes.
Kuna hiyo story ilikuwa inatokezea hapo ya watoto.
Yes.
Wewe hiyo story ingine walikuwa wanafanya na huyo kijana.
Yes.
Wewe ulikuja kujua ni biashara gani haswa yenye inaendelea hapo?
Na vile tumekaa na huyu mwanamke, anakaa ni kama ni mtu anajielewa. Anakaa ni kama ni mtu anajielewa, ndio nisigundue siri zingine zenye anafanya. Zile biashara za kisiri anafanya ndio nisijue. Sababu wakati tukiwa na yeye hata kwa nyumba, simu inakaanga ameblock namba zingine zile za biashara.
So uliona alikuwa na uplock na aliweka WhatsApp moja kwa uplock.
Yes. So zile namba za biashara huwa anafunga wakati niko hapo. Hata zile biashara anafanya huwa anasimamisha. Wakati nimeondoka nimeenda kazi, sasa zile namba anafungua wanaendelea na biashara.
Ndio sasa anatawala.
So hizi ni biashara hata serikali imekataa zisifanywe, sababu ni wizi, ni ulaghai ya watoto kutoka hapa Kenya kwenda nchi za nje, na utaweza pata si nchi moja, ni biashara amefanya kwa muda. Unaona? Na ni kama ni grupu kubwa, ni watu wameanzana na madaktari huko, wanapanga dili ya watoto, mwenye anafanya biashara, mwenye anawaimport, mwenye anapeleka wapi, na mpaka mahali mtoto anaenda. Ni biashara iko na chain kubwa. Unaona? Hiyo ni biashara iko na chain kubwa. Ndio nasikia hapa Kenya watoto watano wamepotea, watoto wanne wamepotea, watoto sita wamepotea.
Shida ya watoto kupotea imekuwa mingi.
Hii ni kitu inaanza na madaktari pale maternity. Ama mtu anawekwa pahali, mtoto ni mdogo hajajielewa. Hapa kwa ploti mtu anapita anapiga hesabu anaona mtu amuoni, mtoto ameenda. Ni biashara iko na chain kubwa, iko na watu wengi, imepangwa, iko na PCD. Yes.
Afande, unajua saa mimi tumekuwa marafiki, tumebadilishana namba, at least tumepatana na wewe. Mimi nimefurahia umeweka fuel, ukakuja all this way tupatane.
Yes.
Mimi naenda kushughulika na hao maaskari wenye ulikuwa umenirefer to. Na hata kama sitatumia hao maaskari wenye umenipea, mimi niko na maaskari wenye ninajua.
Yes.
Na kwa hakika mimi sitaki kukudanganya. Mimi naenda kufuatilia hiyo story ya Mama Caleb na hao watoto wenye wamepotea.
Yes.
Na mimi Sababu unajua hata kama mmeachana, mi nilijua mjua kama bibi yako. Isikuje uanze kuona like nimeingililia na huyo mama.
Hapo hujaingililia.
Mimi ninamuingililia because ya ugaidi. We ni polisi. Unaelewa. So me I'm going to be following on this issue. Mimi nataka kujua huyo nurse. Kwanza ni venye tu sitaki kukuinvolve, but huyo bibi yako hata amenipigia simu. Anafaa tupatane na yeye saizi jioni. So mi hata nikiachana na wewe saizi tu venye niko, nitaenda na huyu jamaa wangu nisikie ni nini chenye inafanyika. Na jioni naenda kukua na maaskari tuone kama ni story tunaweza fikia mwisho.
So hiyo sasa mkipatana na yeye, hiyo story yote, hiyo statement yenye atakuandikia, make sure umeicapture vizuri.
Nitaenda na mtu wangu.
Sababu hiyo ndio itaenda kukusaidia kwa hii kesi. Ile siku ataitwa aende kukataa, mkuwe mko na recording ya hiyo evidence. Make sure umerecord hiyo evidence vizuri vile anakueleza mahali alianzia, wamefanya biashara miaka ngapi, wamefanya nani na nani na nani. Huyo nasi ujue anakaa wapi, anafanya wapi, na ni wamefanya biashara kwa muda gani. So wakati kesi itaenda kwa kotini, ikuwe na evidence ya kutosha.
Oh, by the way, for the case to get to court, we need tangible evidence. Yeah?
Mukuwe na faili yenye kuna kila kitu so that you can be in touch with that case. Yes. Yeah.
Kuna chances ya kwamba she's not involved in this alone?
Sidhani sababu
Because lazima si kuna mtu anamfichia watoto. Wewe kuna mtoto amewahi leta kwako mwenye uelewi mambo yao?
Hajawahi leta sababu anajua mimi kama afisa wa polisi siwezi kubali.
Utauliza.
Lazima mtu akiingia kwangu lazima nijue ni nani, ametoka wapi, aidha ametumwa na nani na nani amempatia.
Okay.
Yeah.
Well, me afande, me I don't want to overstretch this. Me I'm going to be doing all my stuff. So, can you confirm that ndoa yako na yeye imeisha? Ama kuna uwezekano ya kurudiana?
Mimi roho yangu ni kama imetoka kwake na nimeamua ya kwamba tutaachana. Tumeachana officially. We don't have any relationship, any issue, any conversations, any communication. I'm cut off. So na kama nitaamua kuwa na ndoa, nitakuwa na ndoa ingine tofauti na mke mwingine tofauti. Either mwenye hana watoto, sababu nimekuwa so much disappointed. Yeah.
No, hata wenye wako na watoto si ati ni wabaya wote. Ni venye huyu amekuwa na shida. Unaona venye ulikuwa umepokea hao watoto. Si wanaume wengi wanapokeanga wamama na watoto.
Ni ngumu, sio rahisi, sio rahisi.
Na unapatanga hata wenye wameolewa na watoto, unapata kuna shida huko, bwana labda hapendi watoto venye anapenda hao wengine. Wewe unasema hapo umetumia mamilioni zako, hizo pesa nikijumuisha ni almost 2 million.
So siwezi sema ni wote wabaya. Kuna wale wako na roho mzuri, mtu ukimuoa akiwa na watoto anakuchunga vizuri, anakuheshimu vizuri, sababu ile mizigo umebeba sio rahisi. So kuna wale wazuri wanakuwa na roho mzuri, wanakutunza na anajua huyu ni bwana yangu. Na maneno ya kutoka nje ya ndoa anaheshimu ako na bwana, sio rahisi. Ya, lakini naona ni kama huyu ameniumiza roho, ameniumiza roho kubwa sana, ameniumiza roho kubwa sana.
Yeah, ameharibia wengine because tunataka wanaume kama wewe because if we have men like you, the society itasimama. Whatever you did me, my friend, mi naweza kukushukuru na mi naweza kukuencourage. Hata hao watoto ni venye mi siwezi nikakuforce ukae nao. Mama yao asipokuja na wako sawa, unaweza kaa nao kama baba yao.
No, hapana, sitaweza sababu itafika mahali waniulize mama yao wako wapi, na hiyo itakuwa ni changamoto kwangu na baba yao watoto mimi mwenyewe sijui. Naona sasa. There is something I want to say kwa wale wanawake ambao wako na mabibi, wako na watoto, sorry. Wale wanawake ambao wako na watoto. I want to say this. It's just a word of encouragement kuwaambia ya kwamba kama umepata mwanaume amekukubali na watoto wako wawili, watoto watatu, watoto wanne, ama watano, ama sita ambao sio wa huyo mwanaume, please, please, I beg you, respect that man. Respect that man. If any man taking a responsibility of taking care of those children, it's not an easy. It's not an easy. Awanunulie nguo, awalipie school fees, anunue chakula na awaweke kwake kama wake. It is not an easy job. Please, naomba wale wanawake ambao wako na watoto, wakati umepata bwana amekupenda na hao watoto, please respect that man fully. Respect that man fully. It is not an easy job.
Well, Afande, mi sitaki ku overstretch this.
Yes.
Ni venye nimekwambia niko na appointment, sitaki tuende na wewe because labda hataki kukuona venye mpatani, wewe pia ni kama unaenda mashughuli zako.
Si tutaweza enda tukunywe ka soda.
Unataka kwenda kuninunulia soda?
Yes.
Afande, tukienda director, hiyo chai inaweza kuwa nzuri. But wachfanya hivi, si tutaenda na wewe saa hizi because
Yes. Tutaenda tu, tutaenda tu sababu si umekuja asima nini, si umekuja hapa, so tumeongea, tutaweza enda hivi tukunywe ka soda.
Ungetupea ride nzuri sana.
Yes.
But wacha tusikie hii story ingine iko aje and then mi nitakupigia simu, niruhusu tu niende for today.
So I appreciate.
Hata mi nime appreciate, brother.
I appreciate for that.
Everything is going to be okay.
Yes.
Me I'll keep in communication.
So I hope hiyo kesi itaenda vizuri.
Nitakujulisha venye itaenda.
Yeah, nataka tujue hiyo kesi itoke vizuri, tujue hii kesi mtu mwingine mwenye anaenda hiyo biashara, hiyo biashara ijulikane, sababu ulaghai ya watoto sio mzuri.
Nitakujulisha.
Hiyo kesi ijulikane na yule mwenye atapatikana na hiyo hatia awekwe ndani. So si tutaweza enda halafu
Fanya hivi afande, mimi sitaingia kwa gari lako kwa saa hizi. Si tunataka kuenda na huyo director wangu venye tumeelewana. Si wacha tufanye hiyo uchunguzi. Mimi nitakutafuta nikueleze venye uchunguzi itaendelea.
So hiyo kesi tafadhali nakuomba. Mahali utaona ni kama utakwama utanijulisha. Sababu niko na evidence zingine mingi. So even me I'm going to sit down and relax. Kuna mambo mengine nitaingilia ndani.
Ungetusaidia uchunguzi kidogo.
Uchunguzi yenye nataka uende kwanza ile yenye atakwambia vile anafanya, uchukue hiyo kwanza. Uchukue hiyo. Ile siku ya kesi kama ni kesho, I will come. Ndio hii uchunguzi yenye niko nayo ya mambo kidogo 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 yenye nitakuwa nimechuchunguza, then tuongeze kwa hiyo. So kesi zingine siwezi nikajichunguza mimi. So inahitaji mtu mwenye atanichunguza. So nikijichunguza sana itaonekana ni kama kwamba hiyo kesi na nataka ni itororeshe.
Oh, we ukiingia kwa hiyo uchunguzi.
Yes, siwezi kuingia kwa hiyo kesi.
Oh, inaweza onekana la kwamba uko involved na unajaribu kuficha kitu.
Yes, sasa hiyo haitaniruhusu. So mimi naomba na niko na lawyer pia. Niko na lawyer naoa maafisa wa polisi ambao nilikukupatia. So ninajua hiyo kesi itaenda vizuri. Lawyer ni mtu amevaa ako na experience na kesi kama hizo ndio anashughulikia sana.
In case tufanye uchunguzi na au maskari watake kukuuliza maswali na nifike nao kwako, usione nimekuitania. Ujue mi nitakuwa nafanya tu kazi yangu, sawa?
No, no. Yes. Yeah.
So I think tumwache tu hivyo.
Yes.
The rest nitakujulisha venye kutaenda.
Thank you very much. So I hope hiyo kesi yangu itaenda vizuri na ninaomba iende vizuri.
Sasa.
Na haki itendeke. Haki itendeke. Haki itendeke.
Sasa afande.
Thank you very much.
Mimi nimeshukuru.
Asanteni sana.
Tutaonana. Wacha niingie hii shughuli nyingine.
Sasa sawa sawa, mimi wacha niende.
Sasa.
Acha kushika. Ilikuwa mimi se.
Ah, ilikuwa wewe.
Salman. Wewe unataka kukanyaga vitu vya wenyewe. Acha. Kwa nini unanikanyaga?
King ni gani?
Eh?
King.